Wakiwa Phiri milioni. Mayele ni mtu mwingine mjomba. Angalia assist ambayo anapewa na Lomalisa. Angalia goli analofunga. Mayele hafungi tu, anafunga magoli ambayo akifunga nyie mnaanza kusimuliana kwa dakika 20 kwanza wakati mpira unaendelea.
Dunia ina starehe nyingi.
Neno lako la mwisho waambie mashabiki zako wa Yanga.
Mimi nataka niwaambie wana Yanga, hii ndio timu yetu. Hii ndio timu yetu na tuendelee kuja kusupport timu yetu, tuendelee kuja uwanjani kwa sababu sasa hivi tunakuja kuona burudani ambayo tulizoea kuona wakina Xavi, wakina Iniesta wanafanya vitu kama hivyo, wakina Busquets. Leo tunawaona Yanga Afrika. Angalia Feitoto vitu wanavyovifanya. Ndugu yangu, Yanga hii achana nayo.
Asante bwana.
Kuongezea Mafuvu. La kuongezea Mafuvu kwa Mafuvu hapo hapo. Dunia ina starehe nyingi, lakini starehe inaongoza sasa hizi ni Yanga.
Asante bwana.
Asante sana.
Hizi. Mtu anaweza akaingia kwenye mechi moja akapiga goli tano sita ukashangaa. Nani alitarajia leo Mayele angefunga goli tatu? Kwa sababu watu washaanza kusema oh, kapotea kapotea. Leo kafunga tatu. Unajua kesho atafunga ngapi? Anaweza asifunge mechi tatu nne zijazo akafunga goli tano mechi inayofuatia. Kwa hiyo huwezi ukazungumzia katika kipindi hiki. Tusubiri mpaka zibakie mechi labda tano sita, tutakuwa tumeona kwamba nani anaweza kuwa mfungaji bora kulingana na ushindani ambao watakuwa nao wafungaji. Lakini naamini sasa hivi ni kwamba mbio za ufungaji bora zitaimarika zaidi kwa sababu washambuliaji wa timu zote, huku kuna Renant Lusajo, huku kuna Moses Phiri, huku kuna FISTON Mayele na wengine. Kwa hiyo naamini mwaka huu ligi itachangamka na inaweza ikawa na magoli mengi zaidi.
Okay, Bumbuli, labda hii rekodi ya unbeaten ambayo siku ya leo anatimiza kama 46 sikosei. Timu nyingi zina 47 naam.
47.
Timu nyingi zinakuja hapa kwa lengo kama leo nimemoja afisa habari wa Singida amesema kwamba wanakuja kwa lengo la kuivunja na kuiondoa unbeaten. Timu nyingi zimekuwa zikitamani kuiondoa rekodi hii ya unbeaten. Labda uwape siri wewe kwa sababu uliwahi kuhudumu Yanga. Siri hii ni nini ya unbeaten?
Siri ni umoja na mshikamano wa Wanayanga. Wanayanga wako pamoja, lakini siri pia, yani kwa maana kwamba wachezaji, benchi la ufundi, na nilikuwa nikiwaambia hata wakati nikiwa afisa habari wa Yanga, tuna wachezaji ambao wameungana, tuna benchi la ufundi ambao limeshikamana, tuna uongozi ambao uko thabiti, tuna mashabiki na wanachama ambao tuko kitu kimoja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa tunaendelea kuchagiza hiyo unbeaten mwanzo mwisho.
Kwa hiyo wasitegemee kwamba itavunjika.
Kuna siku tunaweza tukapoteza, lakini hatutarajii kupoteza kwa sababu timu inaendelea kujengeka na kila siku viongozi wanaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tunashinda. Kwa sababu hakuna mechi ambayo tutaingia viongozi wakasema kwamba hatuendi kushinda. Kila mechi ambayo tupo tunakwenda kucheza, viongozi, wanachama, nini wanakwenda, tunakwenda kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo itokee bahati mbaya, lakini malengo yetu ni kuhakikisha tunaendelea kushinda. Shukrani.
Shukrani sana. Haya.